Hatimaye imethibitishwa Yanga Sports Club imemtangaza rasmi kocha mpya kutoka Afrika Kusini, Manqoba. Lakini swali kubwa ni hili: je, ndiye mtu sahihi wa kuifikisha Yanga hatua ya mwisho ya CAF Champions League? Leo tunakwenda kuchambua kila kitu, fuatana nami. Yanga imemtambulisha rasmi kocha mpya Manqoba Mngqithi kuwa kocha mkuu mpya. Anajiunga na klabu kuelekea msimu wa 2026-27. Uteuzi wake unaonyesha dhamira ya Yanga kuendelea kufanya vizuri ndani na nje ya soka la Tanzania. Twende tukaangalie sasa wasifu wa huyu bwana, huyu kocha mpya. Wasifu wake ni kwamba ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana katika soka la Afrika Kusini. Aliwahi kufanya kazi katika klabu kama Mamelodi Sundowns na Golden Arrows. Lakini pia kocha huyu mpya wa Yanga ana historia ya kushinda mataji na kushiriki mashindano makubwa ya Afrika. Lakini nini Yanga, labda ni kwa nini Yanga wameamua kumchagua? Kutokana moja ni kwamba huyu kocha ana uzoefu mkubwa katika CAF Champions League, lakini pili ni kwamba ana mbinu za kisasa za ufundishaji, na tatu ni kwamba uwezo wake wa kujenga timu yenye ushindani ni mkubwa sana. Kwa huyu kocha ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujenga timu yenye ushindani. Lakini pia mwisho ni kwamba lengo kuu la kumleta kocha kama huyu ni kwa sababu Yanga bado inataka kuendelea kutetea ubingwa wa Tanzania na kufanya vizuri zaidi barani Afrika. Na kipengele kingine nafikiri twende tukaangalie changamoto ambazo kocha huyu mpya zina msubiri ama zina mkabili, ziko mbele yake. Kwanza ni kwamba pressure kubwa kutoka kwa mashabiki. Unajua mashabiki siku zote wanapenda matokeo, wanataka vitu vizuri. Kwa anakabiliwa na pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, wameshazoea timu yao kushinda. Lakini kitu kingine ni kwamba kutengeneza kikosi chenye ushindani. Anatakiwa kutengeneza kikosi ambacho kitaweza kuleta ushindani. Lakini pia ni kukabiliana na Simba Sports Club na wapinzani wengine. Hamna kitu ambacho kimekuwa kikiwaletea makocha wengi changamoto, hasa wanapokutana na wapinzani wao wa jadi. Wanapofungwa kidogo vibarua vyao vinakuwa vinaota nyasi. Lakini pia ni kufika mbali zaidi kwenye CAF Champions League. Licha ya changamoto ambazo zinamkabili huyu kocha, ana wasifu ambao unaweza ukaisaidia Yanga. Kama aliweza kufanikiwa South, tumpe pia na nafasi Yanga tuone anafanya kitu gani. Lakini pia ni kwamba mafanikio yake yatategemea muda wa kuijenga timu, usajili na ushirikiano wa viongozi na wachezaji. Kama hatapewa muda sahihi ama muda unaotosha kuonyesha uwezo wake, lakini pia kama usajili hautakuwa ule ambao unaendana na falsafa yake pamoja na ushirikiano wa viongozi na wachezaji, kidogo inaweza ikamletea shida. Lakini pia mashabiki watatarajia kuona mabadiliko ya haraka sana. Haya ni maoni yangu ndugu mpenzi mtazamaji wa Vision Africa TV. Lakini mafanikio ya muda mrefu siku zote yanahitaji uvumilivu.